Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, leo nina ujumbe maalum kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Na kwanza naweza nikauita ujumbe huu kwamba ni onyo muhimu. Sio onyo kwa maana ya reprimandation, but kama warning, kama mtu anakuambia, oh, caution, kama mtu anakuambia I say angalia, kwa msije mkaanza kusema oh, si huyu amereprimand mtu. Mimi ninazungumza kama caution, the cautionary word, neno la angalizo. Basi kabla sijalisema hilo neno la angalizo, a cautionary word or warning, kwa Chama cha Mapinduzi, napenda niseme yafuatayo kuhusiana na msimamo wangu, na si msimamo wa leo, ni msimamo nimekuwa nao siku nyingi sana. Msimamo wangu kwa Tanzania ni msimamo ambao uko hata kwenye katiba. Tanzania kuwa nchi yenye usawa, au nikisema kwa Kiingereza, nchi yenye political equilibrium. Kama ambavyo tunaona nchi nyingi sana ambazo zina demokrasia ambayo ina ensure uhuru wa watu kuunda serikali. Uhuru wa watu wa kuunda serikali hauwezi kuwa ensured kama hakuna option, kama hakuna uchaguzi. Na option au chaguo la wananchi kwenye masuala ya kuunda serikali lazima, ili iwezekane, kuwepo na vyama viwili vyenye nguvu zinazokaribiana, na vyama hivyo zinapofika nyakati za chaguzi vinawaeleza wananchi kwamba wakiweza kupatiwa ridhaa ya kuunda serikali, au wananchi wakiwapa mamlaka yao, wananchi wakiwapa mamlaka yao, wananchi wakiwapa mamlaka yao kwa njia ya kura kuunda serikali. Nimesisitiza sana hivyo kwa sababu ukiisoma katiba yetu utagundua kwamba hata tunapokuwa kwenye sherehe mbalimbali za kitaifa na kuanza kumaddress rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa si nini na nini, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. No, itifaki haijazingatiwa. Itifaki inatakiwa kuzingatiwa kwa kuanza na ndugu wananchi au ndugu wenye nchi, ndugu rais na au wengine. Hapo kweli mmeweka itifaki sawa, kwa sababu katiba ya Tanzania inasema serikali itapata mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Kwa maana nyingine, supreme power katika nchi ya kidemokrasia ni wananchi wa nchi hiyo. Kwa hiyo kama tunajali kweli protokali, unapo address, na ningeomba kama ingekuwa imeanza from now on, that's my really wish. Kunapokuwa na sherehe yoyote, mkutano wote wa kitaifa ambao wananchi wako pale, yule ambaye amesimama kuzungumza aanze kuaddress kwanza wananchi, ndugu wananchi, then ndugu rais au ndugu yoyote yule ambaye anafuata kwa mamlaka au kwa madaraka. Lakini madaraka makubwa ya juu kuliko yote wala si mahakama, wala si serikali, wala si bunge, ni wananchi. Ndivyo katiba ya nchi yote ya kidemokrasia inavyosema. Hata Marekani katiba yao ambayo tumeikopi mambo mengi inasema the government of the people, by the people, for the people. Serikali ya watu iliyoundwa na watu kwa ajili ya watu au kwa ajili ya wananchi. Basi baada ya kusema hayo, niseme msimamo wangu mimi ni kuona Tanzania yenye political equilibrium, yenye vyama viwili vyenye nguvu ambavyo kikipewa kimoja ridhaa na wananchi kitakuwa kinajua kwamba kuna kingine ambacho kiko standby. Wakifanya ujinga, wakijihusisha kwenye corruption, wakijihusisha kwenye ukandamizaji na uonevu na ukiukaji wa kutokuongoza kwa kufuata sheria, basi next election watakosa nafasi hiyo kutoka kwa wananchi. Na watakosa nafasi hiyo kwa sababu wananchi wataweza kuwa na option ya kupigia kile chama kingine. Na hata kile kingine kikiingia pia kinatakiwa kijue, kikiwa hakitatimiza matakwa ya wananchi au zile ahadi walizozitoa kwenye manifesto yao, vile vile pia wananchi watawa alternate, watawatoa tena wataweka wengine na kadhalika na kadhalika, kwa level ya chama na kwa level ya mtu mmoja mmoja pia, katika hata kama ni katika chama hicho hicho hicho. Lakini hilo ndugu zangu limeshindikana kwa Tanzania kwa sababu, si kwa sababu hakuna vyama viwili angalau viwili vyenye nguvu karibiana sawa, ni kwa sababu ya kutokuheshimiwa kwa wananchi, kutokuheshimiwa kwa wananchi nafasi yao na mandate yao na power yao na nguvu yao takatifu ambayo inatakiwa iheshimiwe kama uchi wa mama ya mtu wa kupiga kura, na kura yao iwe ni final say kwenye kuamua serikali wanayoitaka ni ipi. Hilo haliheshimiwi. Serikali zinapatikana kwa njia ya kiharamia ya kupora. Kwa maana nyingine, mtu anayekuja na idea au kikundi cha watu kinacho conceive idea ya kupora madaraka ya nchi kwa nguvu bila kujali maamuzi ya kura wananchi, kimefanya uharamia wa kupora madaraka. Lakini kama ingalikuwa kuna vyama viwili vyenye nguvu sawa au zinazokaribiana, na chama chochote kikapewa nafasi na wananchi, na ikawa nafasi hiyo wameipewa kwa njia ya kura, na kura hizo zikahesabiwa na maamuzi yake yakawa final, mimi sitajali hicho chama kitakachopewa hiyo nafasi ni chama kipi kwa vile vilivyoko Tanzania kwa sasa, kwa sababu na wala tu sio kwamba sitajali ni chama gani, sitajali ni mtu gani when it comes to individual person, kwa sababu hakuna mtu yoyote yule at the end of the day atakayeniletea maziwa nyumbani kwangu au mkate. Nitakachokuwa nimekifurahia ni pale nitakapoona Tanzania imefikia mahali ambapo mwananchi akipiga kura, hiyo kura ni takatifu, inaheshimiwa kama uso wa Mungu. Maana kwenye Biblia Mungu alimwambia Musa, usinitazame kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza akanitazama akaishi.
Kura ya mwananchi wa Tanzania iheshimiwe kama iheshimiwe with sacred aweness, hofu takatifu, au iheshimiwe kama mtu anavyoheshimu uchi wa mama mkwe. Hiyo ndio Tanzania ninayotaka kuiona. Na kama Tanzania hiyo ikiwepo, wananchi watakuwa na uhuru, watakuwa na amani, watakuwa na uwezo wa kuliendeleza taifa lao. Maana kukosekana kwa uhuru, kukosekana kwa amani, kukosekana kwa security kwa sababu ya uharamia wa kisiasa, kwa ushahidi ambao tunaujua kwa jinsi ambavyo wananchi wetu walikutwa mara baada ya biashara ya utumwa, walikutwa wakiishi mwituni bila hata mavazi. Ndivyo hivyo hivyo, hata kama sio kwa kiwango hicho, wananchi wetu watakuwa katika hali mbaya ya kimaendeleo ya uchumi, ya kijamii na kadhalika, na hata taifa litakuwa na kudorora kwa uchumi, nguvu yake ya kujilinda kijeshi na kadhalika, kama heshima, uhuru na amani ya wananchi haitakuwepo. Hapo nimezungumza msimamo wangu wa kisiasa. I am not partisan. Sio mtu wa kushabikia shabikia chama fulani, ingawa naweza nikawa na option ya chama kwa sababu ya sera, sababu za kisera, lakini at the end of the day hata chama ambacho ninakipenda kwa sababu za kisera, kama kweli wakiingia kwenye uchaguzi na wananchi wakaamua kuchagua kingine, I will have no sitakuwa na objection, sitakuwa na kitu chochote cha kulalamikia hilo. Ndio maana ninasema mimi sio miongoni mwa wale ambao wanataka ati tufike mahali tuwe na katiba mpya, tuwe na chaguzi huru na haki ili CCM itoke madarakani alafu ije kufa. No. Nataka kweli kuwepo na katiba mpya, kuwepo na tume huru ya uchaguzi, kuwepo na utawala wa sheria ambao uchaguzi ukifanyika kura ya mwananchi ni final, ili ikiwezekana siku moja mwananchi awe na uwezo wa kuamua ni chama gani kitawale, na kile ambacho kitakosa nafasi kiendelee kuimarika na kupata nafasi ya kujenga chama chao na kubadilisha sera kama yalivyo mataifa mengine ya kidemokrasia, bila kukandamizwa, bila kufanyiwa uharamia. Kama ni chama cha Chadema kimeshinda kwa mfano, natoa tu mfano, kikawa kinaunda serikali, chama tawala, sitapenda kuona kikifanya uharamia dhidi ya CCM ambao wakati huo imekaa benchi. Au kama chama cha CCM kikiwepo madarakani, sifurahi wala sitapenda kuona kikifanya uharamia dhidi ya chama ambacho ni cha upinzani, ikiwa kwa mfano ni chama cha Chadema. Period. Kwa sababu kwa kufanya hivyo hakuathiri tu chama kama chama tunavyochukulia kama vile ushabiki wa Simba na Yanga, lakini kuna athiri mwananchi, kuna athiri uwezo wake wa kuchagua. Ni sawa sana kwenda kwenye hoteli ambayo Ungelikuwa na uwezo wa kuchagua vyakula mbalimbali, lakini ukakuta chakula cha aina moja tu na una njaa ya kufa mtu, huna choice. Ni kama vile umelazimishwa kula chakula hicho, penda usipende. Anyways, hayo sio nilikuwa nataka niyazungumze leo, lakini nilikuwa nataka nizungumze ili nionekane I am not an idiot ambaye nina mawazo simple ya partisanship, ya kushabikia tu uchama uchama. Mimi ni mtu pragmatic, progressive ambaye ninataka kuona Tanzania ya ustawi, ya watu ambao wana ari, ya watu ambao wana uhuru, ya watu ambao wana amani, ili waweze kuchukua muda wao mwingi kufikiria kujizalishia mali, kufikiria kujitafutia ziada, kupenda taifa lao, kuwa wazalendo na kuwa proud hata pale ambapo watahitajika kwa ajili ya kujitolea kulinda taifa letu, waweze kufanya hivyo bila tashwishi yoyote ile, kama ilivyokuwa wakati wa kupambana na Nduli Idi Amin. Baada ya kusema hayo, sasa nitoe warning yangu ambayo nilikuwa nataka nitoe kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ningetamani kiwe na viongozi wake wote wawe na falsafa ambayo au mtazamo ambao nimeuzungumza wa kuona kwamba mwenye mamlaka ya mwisho ya kuamua serikali au mtawala katika serikali, katika taifa letu ni mwananchi na kura yake, na vile vile waweze kutambua kuwa kwa kufanya jitihada zozote haramu za kutaka wawepo peke yao, wamejiandamaini wao kama chama, kwa sababu hawawezi kuwa na, ni kama vile umevunja vioo vyote nyumbani kwenu. Hata ukiondoka asubuhi huwezi kujua kama uso wako umekaa sawa au la. Unapokuwa na chama chochote katika nchi ya kidemokrasia ambacho ati kina karibia asilimia 95, 90 ngapi sijui ya wabunge bungeni, ni obvious kwenye nchi hiyo kuna matatizo, hakuna demokrasia, kuna matatizo makubwa ya kidemokrasia. Labda hiyo nchi iwe ni nchi ya kiimla au nchi kama vile ilivyo mfano wa China ambayo pia ina matatizo, watu hawaelewi, wanaangalia tu mabarabara na nini, lakini hayo, hicho sio kipimo pekee cha maendeleo. Nchi ya kidemokrasia ningependa kuona kama kuna chama chochote ambacho kinatawala katika nchi hiyo, asilimia yake ya wabunge isizidi 65. Ikishaenda juu ya 65, something is wrong in their democracy. Something is wrong in their democracy. Labda hiyo nchi iwe ni monarchy au ni nchi I mean absolute monarchy, sina maanisha ya demokrasia, sina maana ya constitutional monarchy, au iwe ni nchi ya kidikteta kama zilivyo nchi nyingine tunazozijua. Lakini kama ni nchi ya kidemokrasia, ati wakakuambia chama tawala kina wabunge 90% bungeni, nchi hiyo kwanza haina uhuru, nchi hiyo kwanza ni wazi haina utawala wa sheria, kwa sababu wangekuwa wanafuata sheria to the core, lazima vyama vingine vingekuwa na vina attract watu wazuri, na lazima kungekuwa na ushindani ya kisiasa. Ungeona angalau Kuna percentage fulani ambayo inakaribia 40s kutoka katika vyama vingine. Kwa hiyo indication kwamba hakuna democracy katika nchi ni kuwa na bunge lenye wabunge zaidi ya 90%, zaidi ya 65% ya wabunge wa chama tawala. Athari zake ni nini? Athari zake ni kwamba hakuna mambo ya msingi sana ambayo yatazungumzwa katika bunge, kwa sababu kama mambo hayo yanagusa maslahi ya wabunge au yanagusa maslahi ya chama ya serikali yao ambayo ni ya chama chao, hayatazingatiwa. Kama kuna jambo lolote ambalo ni la ukandamizaji, ambalo ni la rushwa na kadhalika, halitazungumzwa ipaswavyo, kwa sababu wataona kwamba huyu ni mwenzetu, huyu ni mwenzetu, au wataona kwamba tunatakiwa tuwe na msimamo mmoja. Na hata kama rais wa chama hicho atataka kuhakikisha kuna uadilifu, atataka kuhakikisha kwamba kuna accountability, uwajibikaji na bidii, atashindwa kwa sababu atakuwa anapewa taarifa za uongo na kutakuwa kuna kulindana, kwa sababu kila mmoja anasema huyu ni mwenzetu, they are all from one party. Hata kama kukiwa na skendo mbaya sana, wanaweza wakaizima kirahisi sana na wasizungumze, wakidhania kwamba wanajisaidia, kumbe wanaharibu chama na taifa lao kwa sababu tu ya kusema kwamba hii ni serikali yetu. Lakini wakiwepo watu wengine wa chama tofauti, asilimia kubwa, wakayazungumzia mambo haya, wanamsaidia hata rais wa hicho chama tawala, kwa sababu mambo ambayo yangefichwa asiyajue atayajua, mambo ambayo yangebidi atumie nguvu yake ya ziada kuyapush, watayapushi wao kwa mambo yao. Na hata kama kuna mtu anatakiwa afukuzwe, rais anamuonea aibu, wale wakiraise issue ambayo itasababisha afukuzwe, rais atakuwa kazi yake imesharahisishwa. Anamwambia my friend, hata kama alikuwa ni rafiki yake, atamwambia my friend, kwa hali hii huwezi kuendelea kubaki, you gotta go. Hiyo ndio faida ya kuwa na demokrasia ya kweli. Na at the end of the day kuna mambo ambayo kuna gharama za demokrasi. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa na jambo zuri la kufanya, kukawa na mvutano mwingi. Ni hapo inabidi kuwa na ushawishi au kutumia nguvu kubwa ya kisiasa. Wakati mwingine wanasema nguvu ya hoja, lakini sio hoja peke yake. Kuna nguvu nyingi sana za kisiasa. Kwa mfano, rais kwa heshima yake akutembelee mpaka nyumbani kwako, aongee na wewe kwamba kuna issue fulani, labda wewe tuseme wewe ni minority leader wa upande wa upinzani, aongee na wewe, akuzungumzie kutoka moyoni mwake nia yake ya jambo fulani au mradi fulani au proposal fulani inayotakiwa kufanyika. Anakuambia kwamba nahitaji unipe watu kadhaa watakaosupport hii proposal. That is power. Pope wanaita power, presidential power, whatever it is. Lakini badala ya kutumia draconian forces, I mean measures. At the end of the day, tunahitaji political equilibrium Tanzania. Ndio nachotaka kuwaambia wana CCM. Lakini vile vile nataka kuambia wana CCM, kama watafanikiwa completely kuua demokrasi nchini Tanzania, baada ya kifo cha demokrasia itakuwa matatizo makubwa sana amongst themselves, kwa sababu hata huko ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna watu ambao wanajiabudu wenyewe, wanajiona wana false self image, wanajiona kwamba asipokuwa ni mimi ni nani basi.
Wanajiona kwamba mimi akitoka rais mimi ndio ninaweza tu kumrithi na kadhalika. Na hii kuchukua watu kutoka upinzani kwa sababu za kiitikadi ni sawa, au kwa sababu za strategy, mtu ameona kwamba nikiwepo kwenye chama tawala au chama kilichopo madarakani nitaweza kuachieve mambo kadhaa kadhaa kwa ajili ya jimbo langu na kadhalika, au nitaweza kuleta mawazo fulani na kuyashawishi yakafanyika. Hiyo ni sawa. Lakini kuna watu ambao wanakuja kwa sababu ni political scavengers, wanaleta fitina, wanasingizia watu ambao pengine wana association na wanasiasa wa upande wa upinzani, au ni wafanyabiashara au ni professionals waliokuwa wana uhusiano tu wa kirafiki, au hata wanasaidia kwenye endeavor zao za kisiasa, lakini bila nia mbaya. Hawa wanaohamia CCM wanaoletea fitina, ndugu zangu, siku ambapo watachokwa huko waliko, fitina zao wataziendeleza. They will become danger to you, kwa sababu chui hata kama ukimtoa msituni ukamwogesha kwa maji hata kama ni mapipa 50, huwezi kumuondoa madoa yake. Kama mtu anaweza kumsaliti mtu ambaye amekaa naye miaka 10, kama mtu anaweza kusaliti taifa lake, usidhani kwamba ati wewe kwa sababu ume